Inawezekana dakika 10 za kwanza au labda kabla goli haijafungwa, inawezekana tunaweza tukaona timu mbili ambazo hawachezi ile game yao halisi. Ni kwa sababu tu ya ile kama kuna handbrake, niende nisiende, niende nisiende. Lakini once goli moja likiingia, yule aliyefunga inawezekana ataanza kucheza normal game. Yule ambaye ameruhusu atakuwa ni kama anakimbizana na muda. Kwa hiyo itategemea na game management. Unajua sometimes inawezekana labda kwa mfano kwa scenario hii, inawezekana hata Simba kaanza kuruhusu goli, lakini baada ya hapo reaction inakuwa vipi? Ukisema unataka haraka sana kusawazisha, ndio unaweza ukawa huko matatizoni ukapigwa lingine. Kwa hiyo ni kwamba unaweza ukawa umeruhusu goli, don't panic, let's play our game. Hivyo tucheze tu game yetu. Kwa sababu lakini pia yategemea umeruhusu goli dakika ngapi. Ukiruhusu dakika ya 3 it's very good. Dakika 4 ya 5, licha ya kwamba niliwahi kumsikia Benchika na mimi nakubaliana naye sana. Kuna mechi ambayo Simba alicheza nafikiri ni ya Champions League sijui, aliruhusu goli dakika ya 6. Kabla dakika ya 5 hivi ya 6, Benchika akasema you just cannot concede in the first 6 minutes in any game. Yaani ndani ya dakika 6 za kwanza hutakiwi kuruhusu goli. Kwa mara nyingi hilo ukiruhusu dakika za mwanzo juu ya wachezaji wanakuwa I say, mbona ni mapema sana hivi? Lakini exact ukiruhusu goli dakika 88, yani unajua Mungu wangu jua limezama hivi. Kwa hiyo nafikiri hata kwa Yanga nao hivyo hivyo, yoyote atakayeanza kuruhusu goli atahitaji kuwa na uimara mkubwa sana wa kiakili kubaki mchezoni, kwa sababu mind you, jukwaa inategemea litakuwaje. Kama limejaa watu wanatapika, umesharuhusu goli. I mean, kuna wachezaji hawajawahi kuwa katika situation kama hiyo. Ghafla wanakuwa kama kuku aliyemwagiwa maji, hawataki tena mpira, usinipasie mimi, mpasie yule, sijui vipi. Kuna wale ambao wanaona hey, calm down, but it's a football, let's play. Hapo tena uhitaji kocha. Na mimi ndo maana naamini duniani kote kote mechi zozote ambazo zinahusu wapinzani hao, derbies kama hizi, mara nyingi kocha kazi, na watu hawezi kuamini, mara nyingi kazi ya kocha inakuwa ni nyepesi mno. Why? Ni kwa sababu hahitaji sana kuwa motivate wachezaji. Kama mchezaji utahitaji kuwa motivated kwa ajili ya derby, wewe ustahili kucheza katika timu kubwa. Kwa ni wachezaji wenyewe kufanya decision uwanjani. Pale ndo utakapojua. Na kuna baadhi ya mashabiki huwa wanashangaa, unakuta katika mechi ya derby kuna mchezaji fulani hajacheza hata mechi 5 mfululizo, lakini hiyo mechi ndo anaenda kucheza. Unaweza kusema huyu kocha huyu anawaza nini? Kumbe ni mchezaji ambaye mechi kama hiyo yeye ndo anaona nani? Wa hii lete. Yaani mimi mbona hizi ndo nazipenda. Kwa hiyo itategemea pande zote mbili. Cha kwanza kabisa uimara wa kiakili kwa wachezaji wote na utayari wao wa kiakili, kwa sababu pressure inakuwa ni kubwa sana. Je, unaweza kubaki kwenye plani na kucheza normal game yako? Kwa sababu mechi kama hizi ndo kuna wachezaji huwa wanaogopa mikataba yao inavunjwa. Mechi kama hizi ndo kuna wachezaji wanapata ulaji kweli kweli. Kwa kuna wale wachezaji ambao unahitaji ambao wanaenda pale na kusema mimi naingia hapa kufanya kazi. Sio yule mchezaji ambaye mechi kama hii ndo anasema sasa leo ndo naenda kuonesha mimi ni nani. Unataka kila mpira ufanye wewe, kila kitu ufanye wewe, yani game yote inakupa.
Na inaweza ikatokea ndo ukaharibu alafu ikawa ndo
Ndani ya dakika
Kama mechi yako ya mwisho.
nitolee, yani imetoka hiyo
30 unakuwa yani kwa sababu kila kitu unataka kufanya wewe bro, vipi?
Shapagawa. Sawa sawa, ni ya kiufundi ambayo amezungumza Miloud, lakini kuna sehemu ametujaza ya kusema kwamba kesho ndo watajua kuhusiana na approach ya kuingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Simba kesho. Hii kazungumza leo, kesho ndo siku yenyewe ya mchezo. Tayari anajua. Tayari anafahamu anakwenda kukabiliana vipi na mnyama.
Sahihi. Ni mbinu za kutaka kutuonyesha kwamba anajiamini sana. Kujiamini sana wakati mwingine inaweza ikakukosta ama ikatokea ikakufanya watu waanze kujua zaidi, ama waandishi wa habari wenyewe wanaweza wakaanza kukuuliza baadhi ya maswali na ukakuta unatoa mpango kazi unaoenda kuutumia. Ameongea kiufundi ambavyo kocha yoyote atatamani kusema ili mradi kuweka bado mipango yake kwenye sehemu salama. Kingine ni kuwaweka pia wachezaji kwenye normal situation ya kwamba mpaka sasa hivi inawezekana hayo hawajui nani ataanza nani atakuwa benchi ili kuendelea ku maintain morali ya timu, sababu ukishaanza kusema nitaanza na fulani au nitafanya hichi, mchezaji fulani anajua kile kitu mimi siwezi kukifanya, kwa lazima ataanza mwenzangu. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mazingira ambayo mchezaji mwingine akashusha morali ya timu na vitu kama hivyo. Kwa sasa kikubwa kinachohitajika ni maelezo ya mwisho na mbinu ambazo washazifanyia kazi muda mrefu. Kocha kudecide tu waanze na kitu kipi kwenye game au ikifika muda gani waweza ka switch kwenye namna gani.
Maelezo madogo madogo kama
Maelezo madogo madogo, details ndogo ndogo hizo, lakini zina umuhimu mkubwa mkubwa kweli kweli.
sasa hivi.
Ni mechi kama alivyosema Miloud hapa, ni mechi ambayo nafikiri kila ambaye atakwenda uwanjani na akapata nafasi ya kushinda, basi ile hisia ameshaanza kuihisi kwamba hapa, yani siku ya mwisho unacheza dabi, unatoa taji. Sio mechi ya kukamilisha ratiba, hapana, kombe liko uwanjani, mwali liko uwanjani.
Kombe liko uwanjani
Mechi kubwa sana, ni kubwa, ni kubwa kweli, namna ambavyo kila upande utakuwa unahitaji mechi yenyewe.
sana.
Mechi zao za mwisho za ligi wamecheza Jumapili, si ndio? Kwa na Jumatatu ya Jumanne. Wow. Yeah, I like this.
Kama kawaida
Yeah, mimi somehow pia nimeipenda.
ratiba hii
Yani kuna muda nimeipenda.
rahisi ingekuwa tena weekend huko, si Jumamosi, Jumapili, wiki nzima.
Huwa si mara nyingi watu wanapendaga kusema mambo ya wenzetu, tusiseme, tusifananishe jamani.
Lakini nafikiri imekuwa kwa sababu ya dharura.
Dharura. Nafikiri kwa hali ya kawaida ingeweza kuwa labda ni Jumamosi ama Jumapili, sio tena Jumatano.
Weekend.
Ambapo pia wangefanya hivyo pengine mngehoji kwa nini imekuwa hivyo, maandalizi yamekuwa marefu.
No, mi binafsi nisingehoji kwa sababu ni utaratibu tu wa kawaida tu ambao tunao. Kwa hiyo nisingehoji kabisa. Nimezoea kitu kama hicho. Nafikiri kwa makocha wote wawili, I don't know, yani kwa kwenda Jumatano pengine wangehitaji muda zaidi wa kuandaa, kwa sababu umetoka kucheza Jumapili, Jumatatu ni recovery. Kwa hiyo una Jumanne ambayo ni leo, inaweza ikawa session yale ya kawaida, na session mara nyingi ya leo inaweza ikawa labda hata ya video analysis. Yani sio tena kwenye training pitch. Yani ikiwa training pitch ni vitu vichache sana.
Kwa sababu hii mechi watu wamejiandaa nao tarehe 8, wakajiandaa wengine tarehe 15, alafu wamejiandaa tena tarehe 25. Kwa hivyo wako tayari.
Jumatano.
Kiuhalisia ni kwamba wako tayari kwa ajili ya mechi hiyo.